Moja kati ya stori kubwa ambayo jana ilimake headline ni stori kumuhusu Ozil na Jose Mourinho. Pembeni yangu hapa kuna picha ikiwaonyesha Ozil anaelekezwa kitu fulani hivi na mwamba huyu Jose Mourinho, raia wa Kireno ambaye pia alishawahi kucheza soka miaka hiyo ya zamani na alishawahi pia kumfundisha Mesut Ozil wakati anaifundisha klabu ya Real Madrid. Real Madrid hiyo bwana ilikuwa ina watu hatari kweli kweli, Cristiano Ronaldo, Angel Di Maria, kina Marcelo, kina Kapla Lima Pepe, washikaji wengineo tofauti tofauti. Real Madrid ya Mourinho ilikuwa hatari sana. Sasa kuna stori za kwamba eti Mesut Ozil aliwahi kusema kwamba anataka kustaafu soka akiwa Spurs. Lakini pia kuna stori zinasema kwamba Mourinho yuko interested sana kutaka kumsaini Mesut Ozil. Lakini pia jana nimetoka kusogezea story kwamba Fenerbahce wanamalizia hatua za mwisho za kumwaga wino kwa Mesut Ozil kuhakikisha kwamba anakuwa ni mchezaji halali kabisa, hususan hili ni dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Sasa bwana Mourinho amekanusha taarifa hizi kama vile amejibu fulani hivi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea baada ya kuona watu wengi wanakizungumzia kwamba eti Mesut Ozil huenda akastaafu soka akiwa Spurs. Sasa Mourinho amekanusha na kusema kwamba nani ambaye amemwambia Ozil kwamba Spurs iko interested kumsaini yeye kwenye hichi kikosi? Nani huyu amemwambia Ozil? Hakuna kitu kama hicho. Mourinho amekanusha taarifa hiyo kwa sababu Mourinho yeye ni kocha na inabidi watu waamini kwamba Spurs haikuwa na plan zozote za kutaka kumsajili Mesut Ozil. Ni story tu ambazo zimezushwa, na kama Ozil anataka kustaafu soka akiwa Spurs it's okay, lakini story za kwamba Spurs wanataka kumsajili Mesut Ozil hapana, kwa sababu Mourinho anamjua vizuri sana Ozil kuliko hata Mikel Arteta ambaye ni kocha wa klabu ya Arsenal, kwa sababu aliwahi kumfundisha Ozil ambaye alifahamika zaidi pia wakati ambapo anakitumikia kikosi cha Real Madrid, na Real Madrid hiyo pia ilipata mafanikio makubwa sana chini ya kocha Jose Mourinho. Kwa hiyo Mourinho amekanusha taarifa hizi na kusema kwamba Spurs, nani kamwambia Mourinho kwamba Spurs wanataka kumsajili Ozil? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo inabidi mfahamu kwamba Mourinho hana nia ya kutaka kumsajili Ozil kwenye dirisha hili dogo la usajili. Subirie ripoti kutoka Uturuki, kama zikithibitishwa basi anaweza kuwa ni mchezaji halali wa klabu ya Fenerbahce. Komenti yako nini mwanamichezo kwenye hili kuhusiana na Jose Mourinho? Ni kwamba Ozil hakuna namba yake kabisa pale, au angezungumza chochote tu, lakini Mourinho anajulikana kwamba huyu ni kocha ambaye ana drama nyingi sana. Anaweza akazungumza hivi alafu baadaye ukaja kusikia kwamba kweli Ozil anatakiwa akamwaga wino pale Spurs. Komenti yako nini pia kwenye hili? Mimi naitwa Eid Molla. Asante sana kwa DSTV.